Hai, mambo zenu wapenzi, nawapenda sana. Mupo? We, ndo nimetoka kazini saizi, nimechoka mwenyewe, lakini niliagiza mbegu ya miwa, miwa ile ya Bungala. Huku kwetu tunalima miwa, niliwahi kuambia miwa tunalima huku, tunalima Dabani, tunalima sijui nini sijui, lakini sasa niliagiza mbegu ya miwa ya Bungala, ile miwa ya kijani tunayokulaga sana ile tunayonunua ile, niliagiza mbegu ya shilingi 10,000 ndo wameniletea. Kwa hiyo sasa nimefikia shamba, hata nguo sijabadilisha toka nimetoka kazini. Ndugu zanguni, wewe usisahau kusubscribe basi. Subscribe channel yetu iweze kukua. Si unaniona? Yaani ndo nimetoka kazini. My outfit of today. This is like as you see me. Leo ndo nilitoka hivi, nitokelezea hivi leo kwenda kazini. Sasa ndo nimerudi. Nimekuja tu nimekuta mbegu za miwa zimekuja ambazo nilizisubiri kwa muda mrefu sana. Nikaona ngoja hata nisibadilishe kwanza nipite shamba tupande, alafu baadaye ndo tukaenda kubadilisha na kufanya mambo mengine sawa. Yeah. Hii ni backyard, eneo langu la nyuma, usawa ule wa mabanda ya nguruwe, mabanda ya ng'ombe, ndo nimekuja kupanda panda huko. Maana huku kuna mbolea sana, mvua ikinyesha maji yanatembea huko. Kwa hiyo nimeona nipande huko. Unaweza ukaona hii miwa, unaona hivi vijiti vijiti vimechomekwa chomekwa, ni mbegu za miwa hizi. Alafu hapa nimeweka matembele fulani hivi kwa mbali ya kula kiangazi. Unaona mbegu za miwa hizi, unaona nimepanda mpaka kule. Hilo hapo banda la ng'ombe hilo. Mabanda ya nguruwe na mbuzi hapo kule mbele. Hili banda la ng'ombe nalo tutalikarabati muda sio mrefu, lakini hapa nilitaka tu nikuonyeshe kwamba nimetoka kupanda miwa kwenye eneo lako. Wewe usijali eneo dogo. Wekea mbolea, tifua tifua kidogo, alafu we panda. Panda miwa. Panda vitu ambavyo unajua watoto wako watakuwa wanakula. Sio kila kitu lazima ununue, my dear. Sio kila kitu lazima ununue. Unaona miwa yangu mingine hiyo hapo inachomoa sasa ndio inaondoka. Kwa hiyo lakini nimepanda na magimbi. Kama mnayajua magimbi, unaona hii miwa hii. Unaona hiyo miwa hiyo. Unaona miwa hiyo. Nimepanda. Lakini nimepanda na magimbi. Nimepanda magimbi aina mbili hapa. Yeah. Nimepanda magimbi aina mbili. Huu hapa mchungwa. Yeah. Huu hapa mchungwa kama unavyoona. Lakini ule pale ni mlimao. Ule pale. Na zile ndizi zinazaa vibaya mno na mapapai yake yanazaa vibaya mno. Yaani mimi mkono wangu rafiki yangu nikipanda kitu, we kinazaa hicho balaa. Yaani nikinazaa, we nikifika kwako nipe tu maboga nikupandie. Mbona utanisahau? Nazaa vibaya mno. Kwa hiyo nimepanda na magimbi. Unaona haya magimbi, nimepanda magimbi aina mbili. Kuna haya magimbi ya babu kubwa yale, alafu na magimbi haya madogo madogo. Unayaona? Yote haya nimepanda. Ni hivyo tu, kwa sababu sipendi sana mambo ya kununua kila kitu dukani. Sipendi sana. Si kwa nini nazi huwa nikizimulika hivi hazionekani vizuri. Lakini nina manazi bwana. Nina manazi yamezaa kupita maelezo. Unaona? Kama hivi unavyoona. Kama hivi unavyoona. Ndio nimetoka kupanda miwa yangu. Sasa nikabadilishe nguo, nijimwagie maji kidogo, alafu niangalie utaratibu wa chakula. Kwa bwana, lunch hiyo. Utaratibu wa lunch saa hizi saa 10. Yeah. Umeona? Kwa hiyo huku ni nyuma ya nyumba ninapolala. Hapa bwana najenga kuku, najenga banda, najenga jiko la kupikia kuni. Nataka kujenga jiko la dohari. Kwa wale mliosoma shule ya msingi, aina za majiko, science scheme zile tulisoma enzi hizo. Basi hapa najenga hili jiko la kupikia kuni kwa sababu mimi nina kuni nyingi sana hapa. Watu wananiomba, mwenyewe napikia mkaa, gesi na umeme. Wakati nina kuni nyingi sana. Nikitaka kuchinja kuku ndo nachinjia humu kwenye hili banda hili. Sasa ndo najenga jiko la nje sasa. Hapa ni jiko la kupikia kuni, tutajengea dohari, alafu baadaye tutaunganisha na mfumo wa biogas. Hapa ni laundry room kwa ajili ya kuweka mashine za kufulia, kunyosha na kila kitu. Kwa hiyo hapa Pana vyumba viwili vya uhakika, jiko na laundry room ya kufulia na kunyosha. So mashine za kufulia zote zitakaa huko, na hapa ndipo patakuwa na mlango wa kuingia jikoni kama ambavyo unaona. Mdogo mdogo tu ni kujikongoja, mdogo mdogo tu ni kujikongoja mazee. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare, kucomment like that. Nawapenda sana jamani, nawapenda sana jameni, napenda sana jameni. Wewe, kuna maua nimeyapata jana, nienda kutembea huko nikayapata maua hivi, nimeyachukua. Mwingine huu hapa mua eh. Uoshe ukate vizuri. Watoto wangu wanapenda sana miwa. Sasa nimeona ngoja nipande pande tu hapa kwa sababu eneo lipo, wao wanakula miwa yetu pia. Yeah, karibuni sana. This is Gladys. Anaona aibu anakula mua. Nataka nimpeleke vacation akapumzike kidogo kabla hajaenda form 5 na 6. Amenisaidia sana kutunza mifugo nini. Sasa nataka nimtoe out kidogo, akapumzike kidogo, akarefresh mind, then arudi kwenda shule. Nawapenda sana jamani. Hizi nyungu umeosha mama?
Eh.
Mbona ziko chache?
Moja nimewekea unga.
Nilikwambia unga ukishamaliza kutumia unarudisha sehemu yake. Unga usikae na chakula. Haya, tutaonana baadaye jamani. Love you.